Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru mfalme wa amani, tunakushukuru Simba wa Yuda, tunakushukuru Alfa na Omega. Tunaliinua juu jina lako, tunasema asante kwa ulinzi, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante Baba, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaishusha miungu mingine, tunamshusha shetani, tunamshusha Baali, tunamshusha Lusifa. Hatumwabudu, hatumtukuzi, kwetu ni uchafu, ni takataka. Tunakuabudu na kukuinua wewe, Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, niko ambaye niko. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni kila kitu chetu. Ndio maana tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakuinua, tunakutukuza, na wewe ndiye Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru Baba, maana tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Nitumie mtumwa wako, nitumie chombo chako, kafundishe watoto wako, kawalishe chakula chako, ukawaelekeze Baba, ili neno hili, somo hili likapate kukaa katika mioyo yao, wakapate kuliishi Baba, ili kupitia somo hili Mungu kazidi kuvuna mavuno mengi, wengi wakapate kupita na kuishi njia ile nyembamba Bwana uliyoiandaa kwa wale watakatifu wako. Sante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya kila mmoja mmoja. Naharibu kila kazi za uovu zilizotengenezwa usiku wa leo, kila mitego, kila mishale ya yule mwovu ninaizima na kuisambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninamfungua kila mmoja mmoja Baba. Naachia nuru yako ikaingie ndani ya maisha yetu. Naachia upendo wako kaingie ndani ya maisha yetu. Naachia nguvu yako ikaingie ndani ya maisha yetu. Masikio yetu tunayafungua kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Naachia wepesi, wepesi Baba wa kulielewa somo lako, wepesi wa kulielewa neno lako na kuliishi. Sante Bwana Yesu, nakabidhi siku ya leo mikononi mwako. Tunaikabidhi Baba, tunaomba tuanze na wewe na tumalize pamoja na wewe siku ya leo, wewe Alfa na Omega. Sante Baba yetu, sante Mungu wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema tuache mdhalilisha Bwana, tusimame kwenye nafasi zetu. Tuache mdhalilisha Bwana, tusimame kwenye nafasi zetu. Somo linatoka kitabu kitakatifu Luka 10 mstari wa 19 mpaka 20, lakini pia Yeremia 1 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tukianza Luka 10 mstari wa 19 mpaka 20, ninasoma kwa jina la Yesu. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Tukija kusoma pia kitabu kitakatifu Yeremia 1:9 mpaka 10, imeandikwa, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ninairudia tena. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana anasema tuache mdhalilisha, tusimame kwenye nafasi zetu. Bwana anataka askari wake tuliomkiri kwa vinywa vyetu na kuukimbilia ufalme wake, tusimame Katika nafasi zetu na kutumia uwezo, kutumia nguvu na mamlaka aliyotupa. Tunapaswa tusimame kwenye nafasi zetu, tutumie uwezo, nguvu na mamlaka aliyotupa. Mungu anafurahishwa sana, anapendezwa sana na watakatifu waliopo duniani, ambao ni wale wote waliomkiri Yesu na kukubali kufa kwa ajili ya Yesu, waliokubali kuishi maisha ya utakatifu hapa duniani. Wanadamu tumepewa dunia hii kuiishi, kuimiliki, kuitiisha, kuitawala ili Bwana apate ishi ndani yetu na kutusaidia kupata yote mema kupitia yeye. Hivyo Bwana anafurahishwa na watakatifu wote waishio hapa duniani. Mungu anafurahishwa na watakatifu wanaoishi duniani, wanaoishi kwa kuacha dhambi, wanaoishi kwa kujitakasa, wanaoishi kwa kumtazamia Yesu, wanaoishi wakiwa ni askari wa Yesu hapa duniani, kwamba tumesimama tunamwakilisha Yesu. Tumesimama sisi ni mabalozi wa Yesu. Tumesimama sisi ni wana wa nuru, wana wa ufalme ulio juu. Mungu anafurahishwa na watu hawa, anapendezwa na watu hawa, na kwa kuwa anapendezwa na watu hawa, anaweka ulinzi wake. Anazungusha miali ya moto katika hema zao, anazungusha kila eneo, nguvu yake inajaa kila mahali, anawalinda. Jicho lake linakuwa 24 hours linawamulika watu hawa, linawalinda watu hawa, linawaangalia. Ndio maana adui hawezi kusogea katika mipaka ya hema yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anawalinda. Ndio maana tunaambiwa wale wanaompenda Yesu, Yesu anawapenda, anawalinda hapa duniani. Na ndio maana hata wakitaka kujikwaa, Bwana anaweka mkono wake, anawavusha, anawabeba. Malaika wanawalinda, wanawaangalia, wanawatetea kila muda. Adui anapotaka kusimama, yupo malaika ameshika upanga, anapambana na adui kwa niaba yetu. Bwana anapambana na adui kwa niaba yetu. Mungu anatupenda. Na ndio maana anasema sisi ni wana wa ufalme, ufalme ulio juu, tuache kumdhalilisha. Tunaishi, utasema sisi ni watumwa. Sisi si watumwa, utumwani tulishatoka. Angalia kipindi kile cha Agano la Kale, tunaona wana wa Israeli walitolewa Misri, walikuwa kifungoni, walitolewa Misri kwenda Kanaani, nchi ya ahadi. Lakini angalia Agano Jipya, Yesu kwa kupigwa kwake pale msalabani, tulikuwa tumetoka kwenye utumwa, kwenye ufungwa wa adui. Tumekuwa si mali ya adui tena, bali ni mali ya ufalme wa mbinguni, ni mali ya Bwana. Tumekuwa ni taifa takatifu, taifa teule la Bwana. Hivyo tunapaswa tuishi tukiwa huru, tusiishi bado tukiwa tunaonekana kama ni wafungwa. Pana, sisi si wafungwa, tupo huru. Bwana ametuweka huru, tena tumekuwa huru kweli kweli. Wanadamu tumepewa hii dunia, tuimiliki, tuitiishe, tuitawale, ili Bwana apate ishi ndani yetu na kutusaidia kupata yote mema kupitia yeye. Hebu tuangalie dhambi ilipoingia kupitia mlango wa Adamu na Hawa, maana huu ndio mlango uliopitisha dhambi. Tunaona mlango wa Adamu na Hawa, mwanadamu wa kwanza, mlango huu ulipitisha dhambi. Walimuasi Bwana, walikwenda kinyume na neno lake, walipewa maagizo lakini wakakiuka yale maagizo. Walifungua mlango, dhambi iliingia. Ufalme wa nuru uliondoka, ufalme wa giza uliingia. Adui alipata kuingia, adui akapata kumiliki, adui akapata kunyang'anya haki zetu. Kwa hiyo tunaona nafasi yetu tuliyopewa tulinyang'anywa, tuliipoteza. Tulitia hasara kubwa sana kwa ufalme wa mbinguni kwa kuwa tulimpa nafasi adui. Ashukuriwe Bwana wetu, Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kuamua kushuka duniani ili aje alipe deni, atukomboe tena na kuturudishia tena mamlaka hii toka kwa adui yetu Shetani aliyetunyang'anya. Angalia, kwa kupigwa kwake Yesu, kufa na kufufuka, tumekuwa huru na vifungo na mateso na ufalme wa adui, na sasa tumekuwa wana wa nuru, si wa giza tena. Sisi ni askari wa Bwana, taifa takatifu, twapasa simama katika nafasi zetu imara, tukimwakilisha Yesu hapa duniani. Tumekuwa wafalme, makuhani wa Bwana, hivyo tuishi mifano ya kikuhani na mifano ya wafalme, si kumdhalilisha Bwana, Kudhalilisha ufalme wa mbinguni. Mbingu inatuona watakatifu wa Bwana waishio duniani, wana wa ufalme au wafalme wadogo na makuhani wanaomwakilisha Yesu duniani, ila sisi tunashindwa kutumia heshima, nafasi, mamlaka tuliyopewa na Mungu na kuishi maisha kama wajakazi, kama vibarua, kama watumwa wa shetani na kumfanya shetani asimame na kutumia nafasi zetu na yeye kuwa ni mfalme badala yetu sisi kuwa wafalme. Sisi tunakuwa ni watumwa wake, alafu yeye anakuwa ni mfalme. Ni tumempa nafasi yetu, alafu yeye anatumia nafasi yetu. Katika nyakati hizi za mwisho, Bwana anatarajia askari wake wengi tusimame upande wake, tutetee na kupigania ufalme wake, ili wengi wamrudie Bwana naye ajipatie mavuno mengi. Bwana anahuzunika sana. Silaha tunazo, mamlaka ametupa, damu yake imetukomboa, lakini bado adui anatusumbua. Bado tunang'ang'ania upande wa adui badala ya upande wake. Amechoka tambishiwa na adui yake kuwa wale uliowakomboa kwa damu yako pale msalabani, ulijitoa dhabihu kwa ajili yao, ulimwaga damu yako pale msalabani. Angalia wanakukana, angalia wanakukataa, angalia wananipenda, wanapenda vitu vyangu, wanapenda social media zangu, wanapenda kutumia muda mwingi na mimi, wanapenda kwenda kwenye madisko, wanapenda uzinzi, wanapenda ukahaba, wanapenda kula nyama za watu. Wengi ni wachawi, wengi ni Freemason, wengi wanafanya maagano na mimi kwa ajili ya pesa. Angalia wananiinamia, wananiinua Mungu wa pesa, angalia wanainua Mungu wa mpira. Haya yote ni machukizo mbele za Mungu. Shetani amekuwa akimtambishia Bwana. Angalia wangapi wanaenda kwenye hata kufanya ibada pamoja na wewe. Angalia hawa wengi wamekuja kuangalia mipira. Ni wangapi hawa? Ni wengi. Angalia hawa sasa hivi wanafanya mambo machafu. Angalia wako kwenye madisko. Angalia wengine wako wanawanga, wanatega mitego kwa ajili ya kunasa nafsi za watu. Wanawanasa kama njiwa, wanawanasa kama wanyama. Angalia wengine wanafuga watu, wanaweka mizukule, wanaharibu hatima za watu. Angalia hawa ndio watoto wako. Hawa ndio ulitoa dhabihu kwa ajili yao. Hawa ndio ulikufa kwa ajili yao. Ulimwaga damu yako ya thamani. Sasa hebu tuangalie, mimi na wewe ni nani mfalme hapa? Maana kama wewe ni mfalme, ulikufa kwa ajili yao, lakini angalia wanakataa. Wanakataa ufalme ambao umewatengenezea. Wanakataa ufalme ambao umewarudishia. Wananing'ang'ania. Ndivyo shetani anamtambishia Bwana. Bwana anasema amechoka kutambishiwa na adui. Amechoka adui yake anavyomtambishia. Amechoka. Anasema angalia, wananipenda, wanapenda vitu vyangu, hawataki kufa kwa ajili yako. Je, mimi na wewe ni nani mfalme? Bwana anahuzunika kuona wanaoshuka kuzimu ni wengi kuliko wanaokimbilia njia nyembamba ya uzima wa milele. Anasema nifanye nini wanadamu? Nifanye nini wanadamu? Mnahubiriwa kila siku. Nimetuma watumwa wangu kila maeneo. Tubuni, mnirudie mimi. Bwana, parapanda imekaribia kulia. Nirudieni, nitayafuta maovu yenu yote, wala sitayakumbuka. Njooni kwangu hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazisafisha. Hata kama ni nyingi sana, nitazisafisha. Mimi ni Mungu nisiyekumbuka. Nyinyi ni taifa langu niliolinunua kwa thamani na gharama pale msalabani. Sikumwaga damu yangu bure. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka. Angalia, nyoka ni shetani. Tumepewa mamlaka ya kumkanyaga shetani kupitia Yesu. Angalia alivyofufuka, aliwaambia nini watumwa wake? Aliwaambia nini mitume wake? Aliwaambia, angalia sasa, funguo ya kuzimu na mauti tayari nimeshaichukua. Mamlaka yote duniani na mbinguni yako mikononi mwangu. Na mamlaka haya nitawapa. Mnao mamlaka ya kufunga lolote duniani na mbinguni limefungwa. Mnao mamlaka ya kufungua lolote duniani na mbinguni limefunguliwa. Mnayo mamlaka ya kuvunja, kung'oa na kuharibu. Mnayo mamlaka kukanyaga nyoka. Nyoka ni shetani. Mnao mamlaka ya kumkanyaga. Tumepewa mamlaka kumkanyaga shetani. Mamlaka kukanyaga nge. Nge ni maumivu yote ya adui anayoyaleta. Maumivu yote Unaumwa maumivu, una uwezo wa kuyakanyaga maumivu, una uwezo wa kuyang'oa, kuyavunja, kuyaharibu. Tumepewa mamlaka hayo. Lakini vile vile tumeambiwa tumepewa na mamlaka juu ya nguvu zote za ule adui, iwe ni nguvu za uchawi, nguvu za uganga, nguvu za Freemason, za usatanisti, zote tumepewa mamlaka ya kuzitisha, tumepewa mamlaka ya kuzivunja, tumepewa mamlaka ya kubomoa, tumepewa mamlaka ya kuharibu. Hizi zote zipo chini yetu. Tumepewa mamlaka ya kung'oa, kuvunja, kuharibu, na hakuna baya lolote litakalotupata. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni taifa takatifu. Taifa takatifu limepewa mamlaka. Na ndio maana hata unapomwombea mtu, unapojitambulisha mimi ni taifa takatifu, pepo linajua taifa takatifu wana mamlaka ya kuvunja, kung'oa na kuharibu. Hatuna jeuri juu yao. Shetani mwenyewe anakimbia, anajua sina nafasi hapa. Kwa nini tunashindwa kusimama katika nafasi zetu sasa? Tunamdhalilisha Bwana. Kwa nini tunamdhalilisha kwa adui yake? Kwa nini tunafanya Bwana aonekane amemwaga damu yake bure? Angalia, wiki iliyopita nikiwa kwenye maombi, Bwana alinionyesha kisima cha maji masafi. Wengi wamepanga mstari sawa, ila wapo mbali na hicho kisima, na wengine hawawezi hata kufikia hicho kisima. Nikaambiwa Bwana anataka kuwasafisha, ninataka kuwasafisha watu hawa, ila hawataki, hawapo tayari kulipa gharama ya kukubali kuacha yote ili nipate kuwatakasa. Wananipenda sawa, lakini bado wameng'ang'ana na vitu vya adui. Angalia nikija, mimi ni Mungu ninayenyakua wale walio watakatifu tu, waliokubali kuacha vyote wakaingia ufalme wangu wa mbinguni. Cha Yezebeli akiingia ufalme wa mbinguni, takataka haziingii ufalme wa mbinguni, dhambi haziingii ufalme wa mbinguni. Ni lazima tukubali kuchagua, aidha ni nuru au ni giza. Maana Mungu anasema silazimishi, nimeweka mbele yako laana na baraka, utakachokichagua ndicho utakachokipata. Ukimchagua shetani basi utakwenda motoni, ukimchagua Yesu basi utaingia ufalme wa mbinguni. Sasa Bwana anasema angalia, haya ni maji matakatifu, ni maji yangu niliyemwaga pale msalabani, ni masafi, nataka niwasafishe na damu yangu pia, nitumie niwasafishe. Lakini angalia, wako mbali nami. Angalia, hawataki kulipa gharama ya kuacha vyote ili wanifuate. Bwana alisema anayetaka kumfuata ni lazima akubali kuacha vyote. Kuacha vyote ni kuacha machukizo yote ambayo haya ni mavikwazo, haya ni makolokolo, kuyaacha yote, kumpa Bwana moyo uliojinyenyekeza, moyo ulio safi, ili Bwana apate kuutumia, moyo ulio empty, usio na vitu makolokolo, ili Bwana apate kuingia ajaye, apate kuutumia. Ndivyo tunaambiwa, hawataki kulipa gharama, kukubali kuacha vyote ili watakaswe, ili wasafishwe, ili wawe mali na miliki ya Bwana. Damu ya Yesu bado ipo duniani, ina nguvu ya kutosha kutusafisha, kutuweka huru. Tuitumie damu hii kabla haijaondolewa duniani. Hiki ni kipindi falme mbili zinatandikana. Shetani tunakumbuka alishaapa, alimwambiaje Mungu? Alimwambia kwamba nitahakikisha dunia yote inashuka kuzimu ingali iko hai. Angalia sasa hivi watu wanaishi duniani, hawajafa sawa, wanaishi, wanatembea, lakini nafsi zao tayari zimeshakamatwa na adui. Tayari majina yao yapo kuzimu kwa adui. Na ndio maana wengi hata wakifa adui anasema wewe ni mali yangu, toka duniani ulikuwa unaishi maisha yangu, ulikuwa unaishi ufalme wangu. Na ndio maana adui ameweka vingi vingi vingi, na hata umuhuri uliokuwa umefunguliwa teknoloji huu ambao tuliambiwa wataufurahia. Huu muhuri ukifunguliwa watamfurahia adui, watamuinamia mnyama. Angalia sasa mateknoloji haya, masocial media haya yanapoteza tu muda wa watu. Watu wanakosa hata muda hata kusoma tu neno la Mungu, hata mistari miwili mitatu kwa siku, hana muda. Lakini muulize, kuanzia asubuhi mpaka jioni alitumia muda gani kwenye social media? Ni mwingi. Ndivyo adui anavyofurahi, anasema mnaniinamia mimi mnyama, mnanifurahia. Maana tuliambiwa akija watamfurahia. Angalia sasa hivi tunaambiwa falme zile tano tayari zimeshadondoshwa. Maana tunaambiwa adui naye ana falme zake saba. Wale wafalme saba tunaambiwa wafalme watano wameshadondoshwa tayari.
Bado mmoja huyu ndiye bado at least naye ameshachubuliwa chubuliwa sana, ameshakung'utwa sana, anavuja damu sana, ambaye huyu bado ndio huyu tunaambiwa huyu ndiye anajiandaa sasa ili hela zote zitoke duniani ziishe. Atakamata uchumi huyu, watu watamuinamia, atasema mnataka pesa, lazima mkubali kuniinamia, lazima mkubali chapa yangu, lazima mkubali. Tunaambiwa Vatican inaenda kusimama, itashika uchumi wa dunia, itakuwa na jeuri, itatoa fedha zake, lakini ni kwa masharti ya yule mnyama, masharti ya 666, masharti. Ndio ufalme ambao tunaambiwa zile tano zimeshadondoka. Angalia kama hii G7, angalia katika hii G7 tunaona na Vatican ipo ndani yake. Mataifa haya yote yameshadondoka tayari, yameshadondoka matano, lakini hili moja la Vatican bado kidogo limesimama, japo limechubuliwa sana, limechubuka sana, limetandikwa sana, bado limesimama. Kwa nini? Kwa sababu yule nabii wa uongo bado muda wake unakaribia kufika, atasimama, ataanza kufanya kazi yake. Wapo tunaambiwa kanisa la Bwana likiwa lipo. Lakini pamoja na haya yote tunaambiwa bado kuna ufalme mwingine huu utakuja, ambao huu utawakilisha, yani utamwakilisha, utasaidiana na huyu Vatican, watafanya kazi pamoja, ambaye ndiye huyu mpinga Kristo ameshaandaliwa tayari. Hawa wawili, nabii wa uongo na mpinga Kristo, watashirikiana pamoja katika kile kipindi kibaya sana. Sasa tunaambiwa haya yote yamebaki kidogo tu kudhihirika. Kwa nini? Kwa sababu kanisa la Bwana lipo mbioni, muda wote linaondolewa. Hivyo Bwana anasema, angalia hii nguvu ya G7 tayari imeshaondolewa katika ulimwengu wa roho, haina nguvu tena. Bwana amesimamisha taifa lake sasa. Tumepewa mamlaka sasa ya kuvunja, kung'oa na kuharibu. Tumepewa haya mamlaka. Angalia, kuna siku kwenye maombi walionyeshwa wafalme ambao wamevaa manguo meusi wengi, lakini yupo mwanamke mmoja ambaye amevaa nguo yake nyeupe, lakini amefungwa fungwa mabandeji. Lakini sio kwamba haya mabandeji kufungwa kwake kwamba hawezi kutembea na miguu yake kufungwa mabandeji, sio kwamba hawezi kutembea, bado anaweza kutembea, anaweza kwenda mpaka kwenye mlango akafungua atoke, lakini bado amebaki amekaa pale pale. Ndivyo Bwana akafunua akasema, ndivyo hali ilivyo. G7 haina nguvu tena, adui hana nguvu tena, nimeshamzima nguvu yake. Lakini angalia huyu mwanamke, ndio mtakatifu wangu huyu, ndio watakatifu wangu hawa duniani. Tayari nimeshawapa mamlaka sasa. Simameni mkafanye kazi yangu, simameni mkavunje kazi za adui, simameni mkaniwakilishe askari wangu, mabalozi wangu. Lakini wamekaa pale pale wanasubiri mpaka Bwana aje awanyanyue, awatembeze, awatoe pale nje. Uwezo, nguvu na mamlaka, silaha tumepewa. Adui anashangaa. Hata yeye mwenyewe anapokuja na kakiboko kadogo tu anakutandika, unalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini una silaha kubwa, una bunduki ya kumfyatua, lakini hatutumii mamlaka, uwezo na nguvu. Adui mwenyewe anatucheka, anasema wa watu light wangejua nguvu, uwezo na mamlaka, utisho huyo Bwana wao waliowapa. Ndio maana hata adui ukitamka tu jina la Yesu anakimbia. Angalia wengi, hata wale wageni wageni wanaoenda kuzimu, ikatokea tu bahati mbaya katamka jina la Yesu, angalia huyu aliyekaa kwenye kiti cha enzi anavyofyatuliwa. Na ndio maana ni marufuku kutaja jina la Yesu kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu lina nguvu, lina uwezo, lina mamlaka, lina utisho. Na utisho huu tumepewa sisi askari wa Yesu. Tunapaswa tusimame imara sasa. Tusimame imara tukimtetea Yesu, tukitetea ufalme wake wa mbinguni. Tukitetea ufalme wake wa mbinguni, maana hiki ni kipindi falme mbili zinatandikana. Shetani anahangaika wengi washuke kuzimu, lakini Bwana anasema wako wapi wale wanaohangaika wengi wapande juu nilipo.
Wako wapi wanaohangaika wengi watembee katika njia yangu ile nyembamba, watembee waje kwangu wangapi? Watu wameng'ang'ana na mafundisho ya mafanikio. Watu wameng'ang'ana na mafundisho ya mwilini. Bwana anasema siko mwilini, nishatoka huko. Leteni kondoo wangu waje kwangu. Fundisheni injili ya utakatifu wa kweli niliyouleta. Bwana anahuzunika. Anasema wako wapi askari wangu wanaopaswa kusimama wakanitetea, wakatetea ufalme wao wa nuru niliowaletea hapa duniani? Wako wapi? Tusimame upande wa Bwana sisi askari wake. Tumtetee Bwana wetu, tuharibu kazi za adui na kumletea Bwana nafsi nyingi zimrudie. Tuache mdhalilisha Bwana. Tusimame imara tukivipiga vita vya imani. Sisi ni wafalme na makuhani. Tusimame nafasi zetu na kuitikisa dunia. Tupokee chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu na ngao ya imani, tukizishinda, tukizivunja, tukiziharibu kazi zote za shetani. Sisi ni mabalozi wa Yesu, ni taifa takatifu, wana wa ufalme ulio juu. Tusimame na kuishi sawasawa na heshima, nafasi tuliyopewa na Bwana wetu hapa duniani, tukilinda na kuutetea ufalme wetu wa mbinguni, ufalme wa nuru tukiutetea. Angalia, tumepewa silaha zote, tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo wa kutiisha. Sisi ndio tunapaswa adui atuogope, sio sisi tumuogope adui. Ndio maana huwa hata nashangaa watu wanaponipigia simu, anamwogopa mchawi, anamwogopa mganga. Mganga ndio anatakiwa kuogope wewe, mchawi ndio anatakiwa kuogope wewe, maana Mungu uliyembeba ndani yako ni mkuu kuliko Mungu wake anayemtumia. Bwana anataka tusimame imara, tuwe majasiri, tusimame imara tukiwa na chapeo ya wokovu, tukibeba imani, tukibeba upanga ambao ni neno la Mungu. Ndio maana tunaambiwa someni sana neno la Mungu. Shetani huwezi ukamshinda neno la Mungu likiwa chache ndani yako. Neno la Mungu ni la muhimu sana, lijae ndani yako. Shetani haogopi wewe kwa tiketi tu ya kusema kwamba mimi nimempokea Yesu, hakuogopi. Anaogopa neno la Mungu lilo ndani yako, maana ni upanga. Neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni shoka, linavunja, linabomoa, linaharibu. Angalia hapa kwenye Yeremia tunaambiwa Bwana alitia mamlaka katika kinywa. Mamlaka tumepewa kupitia vinywa, tukitamka vinavunjika, vinabomoka, vinaharibika. Angalia, kwani waganga au wachawi huwa wanatumia nini? Wanatumia vinywa. Analaani asifanikiwe, asizae, asiolewe, aumwe tu muda wote. Na kweli unaumwa. Kwani alikuja kwako akakufunga na makamba? Hapana, alikuwa kwake akatuma hizo laana, akamwaga damu, akatoa sadaka, akafanya huo uchawi wake. Lakini kwa sababu sisi wana wa nuru tumepewa vinywa na mamlaka, pia tunashindwa kutumia nafasi zetu. Bwana anasema tuache kumdhalilisha. Hiki ni kipindi cha mwisho. Bwana anahitaji wengi wasimame sasa. Simama sasa. Tokeni mkafanya uinjilisti. Piteni mitaani, piteni kila mahali, waambieni watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Waambieni watu watubu, wamrudie Yesu, muda umekwisha. Na ndio maana tunasambaza na kugawa hivi vitabu vina sala ya toba ili wengi wamrudie Yesu. Lakini sio tu vitabu peke yake, hata sisi unapopita umemwona mtu, muhubirie habari njema, msalishe sala ya toba, mlete kwa Yesu. Wewe ni askari wa Bwana, simameni imara. Laiti mngeonyeshwa katika ulimwengu wa roho, waliosimama upande wa shetani wako wengi, wengi wamesimama, wengi. Ndio maana wengi wanashawishi watu, na ndio maana adui naye anainua wengi, anawapa ufahamu na akili za kuzindua mateknoloji mengi, kuzindua masocial media mengi, ili nafsi za wengi zidondoke kuzimu. Na sisi wana wa nuru tutoke sasa tukamtangaze huyu Yesu, tutoke sasa tukamtetee huyu Yesu, tutoke sasa tukamdhihirishe huyu Yesu na nguvu zake. Tutembee vifua mbele tukiwa ni wana wa ufalme, tunatembea vifua mbele, tuliyembeba ni mkuu. Tukatikise dunia kwa ajili ya Yesu. Yesu anafurahi watakatifu wake waliokubali kufa kwa ajili yake hapa duniani, Waliokubali kuacha dhambi, kuacha machukizo yote, wakasema Bwana tunakwenda na wewe. Anafurahi, anapendezwa nao hawa, na jicho lake linawalinda masaa yote 24. Adui hana nafasi, maana mipaka yao na hema zao Bwana amezungusha miali ya moto. Wamefunikwa na damu yake, malaika wanawalinda, anga lao limefunikwa na damu. Embu tusimame sasa, tuache kumdhalilisha Yesu. Tunaishi duniani badala ya kuwa wafalme. Embu angalia mfalme au mtoto wa mfalme anavyopewa heshima. Unasikia mtoto wa mfalme ametembelea nchi fulani, anapewa heshima. Sasa sisi ni wana wa ufalme, lakini angalia hao wana wa ufalme wanaishi kama watumwa, wanaishi kama vijakazi, wanaishi kwa kulia na kusononeka. Baba nimepigwa hapa, baba nimeonewa hapa. Huyu aliyekupiga yeye ni kijakazi, ni mtumwa tu, lakini umempa nafasi. Nafasi yako wewe ya ufalme, nafasi yako ya ukuhani umempa yeye, na yeye ndo anakucontrol maisha yako, anakuongoza maisha yako, anakuliza kila siku. Tusimame imara sasa. Bwana anasema amechoka kudhalilishwa. Akumwaga damu yake bure pale Kalvari. Alikufa ili kupitia kufa kwake, kufufuka kwake, tupate nguvu, uwezo, mamlaka na utisho wa kuvunja, kuharibu na kubomoa kazi za adui. Tusimame sasa. Sisi ni askari wa Yesu, ni mabalozi wa Yesu, taifa takatifu, wafanya kazi pamoja na Bwana. Tusimame imara. Tusimame imara katika nafasi zetu tukimwakilisha Yesu. Muda umekwisha sasa. Angalia, sasa ni vita vya kiimani. Adui anayumbisha imani za wengi, wengi wamwache Yesu. Maana shetani aliapa, alisema dunia nzima nitaishusha kuzimu. Lazima na sisi tusimame tuseme hapana, hatuwezi kushuka kuzimu. Bwana wetu alikufa akatuokoa. Tuko huru sasa. Sisi si taifa lako la giza, sisi ni taifa la nuru, ni taifa takatifu, ni raia wa mbinguni. Lazima turudi mbinguni tulikotoka. Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, uketie mahali pa juu. Nasema asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu. Baba, ninafunika na kuzamisha masikio ya kila mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani. Ninagonga muhuri wa moto katika mapaji ya uso wao, lakini pia katika mioyo yao neno hili likawe mbegu, likazae matunda Baba. Wakasimame askari wako hao, wakatoke mitaani, wakatoke kila mahali Bwana, wakakuhubiri Bwana, wakapeleke habari njema za ufalme wako, wakasimame wakiwa na silaha zako zote, wakavunja, wakang'oe na kuharibu kazi za ule adui, wakikuwakilisha wewe Bwana. Sante Baba kwa kuwa wamesikia, wanaenda kuliishi neno lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.